Lila bijo kunanga kila.
Uliza mtu, mbona biashara yako inarogwa?
Kingiti twani nye mame bele ko ne jitena.
Mbona watoto wako wanarogwa?
Nye be ko ne jasi ko kichara lo.
Mbona huna kazi?
Nyi mame ya kaso.
Mbona ndoa yako inayumba?
Nye ni pianga pianga amanya kila.
Pastor anauliza ulienda namna gani?
Pastor isitio koni.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Wakati umetoka katika nchi nyingine,
Apakini lomari akapop kache.
lazima ujifunze kuweka msingi wako.
Iti akisisia una kipiakini akitutu.
Lazima ujenge madhabahu yako.
Kojasi kaltari kon.
Kwa hiyo shamba lazima uwe na madhabahu.
Mana koni kojasi kaltari.
Mahali umeolewa lazima uweke madhabahu.
Konyakina bijat kaltari.
La uvunje mama mkwe uweke yako.
Kopili na kajoki na kichaki na to.
Mama mkwe aliishi kupigwa mangumi na baba mkwe mtu.
Ibuyo kojara iposo tata kon.
Umesahau mtoto wa nyoka.
Ikoke munu raidika.
Ukiona nyoka imeuma mtu kwa msitu, jiandae hata wewe itakuuma kwa hiyo msitu.
Kaje munu akoni twani kojene konyone kokitwi.
Ukiona mama mkwe anaishi kwa machozi kwa hiyo ndoa,
Kanyo eje tata kon kakio.
tarajia hata wewe kulia.
Ijo di bunake moy.
Maana mtoto wa nyoka, mtoto wa nyoka.
Ikoke munu raidika. Ikoke munu raidika.
Baba mkwe ana wake wangapi?
Ejas papa kon kaber kapuka.
Wewe amekuzalia mume.
Adoki ekilo.
Tarajia mtoto wa nyoka.
Ikoke munu raidika.
Ukienda kuolewa kwa hiyo ndoa, kuwa tayari kuongezewa mwingine.
Ondongo. Ojilo kokina kieta kina leo.
Hakuna siku mtoto wa nyoka atakuwa paka.
Mama pakeran koke mun pus.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Sasa uliza mtu swali.
Kingita kini.
Umeishi ukiombewa kuhusu ndoa yako?
Tiyo ner kamte amanyako.
Hebu jioji.
Kingita kini.
Wewe ni koroboi?
Iji kadoba.
Huyo mwanaume ni koroboi
Okilini koni kadoba.
ama ni stima?
Kerestima.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Hiyo familia, hao watu wasome, watoto wamefika class 8.
O familia ngolo koishaditwe.
Wewe unalimia watu mashamba upeleke aende form 1.
Kurikini tuwa makatalini la matalo kuishaditwe kono.
Baba class 8. Mama class 7. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Papa class 8, toto saba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Kama umekaa karibu na mama mkwe wako, muulize, niambie leo,
Kibo ito katata ko kingiti tata ko walimo kololo.
hii ndoa umeishi kulia miaka ngapi kwa baba mkwe wangu?
Toto monya kama ka papa kanga ikaru mose.
Alafu uangalie vile mama mkwe amepitia, sema utayapitia.
Kiti chendi toro tata ko. Koreka ngolo.
Wasichana, mimi nampenda, nampenda mama, nampenda, nampenda, lakini umesahau kunguru ni kunguru tu, hakuna siku itakuwa kuku.
Apesu. Papa amina ko payani Amina ko papa ko. Kojena kurgara ya kurukalong. Mama pana na kurga ko.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Kunguru ni kunguru tu.
Ekurugara ya kuruka long.
Mungu anaambia Abrahamu, toka mahali umezaliwa,
Endiki kulimukina Abraham koloma kamido tenejo.
enda kule nikubariki.
Kondo na master wa kisirerenge yo.
Abrahamu hakufika kwa nchi na akaanza kukula, alifanya kitu. Tuangalie alifanya nini?
Mama Abraham mkondolo ogigina ngati.
Tuangalie Abrahamu alipofika kwa hiyo ndoa ama kwa hiyo mji, alifanya nini?
Na dola Abraham kina kukina yi.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Aha.
Lutu akaenda pamoja naye.
Aha.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Aha. Aha.
Abrahamu walimchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani.
Aha.
Yes.
Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Yeah.
Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni mwa Wamore, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Yes.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana alivyomtokea.
Simamia hapo.
Nyekikaleni.
Wakati Mungu ameambia Abrahamu,
Pakina limokina ni Abraham.
toka mahali umezaliwa,
Koloma kamido tenejo.
enda kule nikubariki.
Koto.
Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Ukitoka kwenu ukienda kuoleka mahali,
Lo moni kuruku sasa mwenye kina lago.
Lazima ujenge madhabahu yako.
Jia kiduku alutari kon.
Ubomoe madhabahu ya uchungu, ujenge madhabahu ya ufanisi, wewe na watoto wako.
Tia naka kimonyo koduku naka maendeleo.
Ukioleka kwa boma ambayo watu ni walevi, usipojenga madhabahu yako, Watoto ambao utazaa pia watakuwa walevi.
Kimonyo kina memera tuna. Kimam kiduk ta madhabahu. Idwe liduni jo ikamare kapo.
Ukioleka kwa boma ambaye mama mkwe anaishi akipigwa kila siku,
Kimonyo kinere liposere tata.
Usipoenda ufike kwa hiyo mji ujenge madhabahu yako, Machungu ya mama mkwe alipitia,
Kimam kiduk ta alutari kon. Lukwane toro tata kon.
Hata wewe utapitia.
Ijo di ibuni akitor.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Akamwambia Abrahamu, toka mahali umezaliwa,
Kolimokini Abraham koloma kama idoutere.
Enda kwa ile mji.
Koto apapuya.
Hii mji ya Ukwata,
Apap na kokwata.
Kuna roho ya umaskini.
Ejai emoyo loka palipali.
Watoto wanazaa mapema.
Idwe idoete, yani chini ya mwaka 18.
Wakisoma wamama wanakuwa kama watumwa.
Yani ngani kisika toto, ejaas bala ajoloi.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Usipobomoa haya madhabahu na ujenge madhabahu yako, hata wewe utakuwa mtumwa.
Kimam kitija ka kiduk nakon, Ijo di irau ajolon.
Wazee waliokuja kwa mji wa Ukwata walifanya agano kwa hii mji.
Imojo lu abu kobuto Abu kisomata kitu Ka apap kana.
Wewe usipotoa yale ujenge yako,
Mam kilem moti akiduk nakon,
utaishi maisha ya uchungu tu.
Ibuni akijar ajar.
Ukitoka hapa uende Nairobi, usipoweka msingi wako, utaishi maisha ya mateso.
Kiloma Nairobi, mam kichak nakon Ibuni akijar ajar lo kican.
Ukitoka hapo uende popote, lazima ujenge msingi wako.
Kitio lo kere, Koduk nakon.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Najua injili watu wengi hawezi elewa, lakini yule mwenye akili ataelewa. So sifundishi kila mtu.
Jini mam kelimun ngitwa.
Yule aliyechoka ndiye ataelewa namaanisha.
Ine pia.
Lakini yule mwenye anapasa si amalize tu aombe niende nyumbani.
Ne bala pas kodau lo ngalutia ngake.
Lakini kuna, sifundishi watu wote, nafundisha watu watatu peke yake.
Mam nesi kishana tu akisha tu uni bon.
Bwana Yesu atukuzwe.
Lo piriaka.
Ukienda popote unafaa uende,
Kito nama kere na misijo.
Lazima uweke msingi wako.
Tijo akichakini akwata.
Ubomoe msingi ya watu kutokufanikiwa,
Kotia akwata.
Ujenge msingi wa kufanikiwa.
Koduku akitolot.
Waweza enda kuoa kwa boma fulani,
Mam kisi akumanyore fulani.
Lakini hiyo boma ina roho ya umaskini.
Lakini ere ŋol ejai emoyo loka pali.
Watu wanaenda mbele wakirudi nyuma, wanaenda mbele wakirudi nyuma.
Ese ituŋa kiŋaren Ituŋa kiŋaren boŋ boŋ.
Unajaribu hii, unarudi, Maana umewekewa limit.
Etemakinete. Naarai
Ukijaribu kuweka biashara, Mzee anaiba pesa anapeleka kwa pombe.
etemakinete bele. Kokona monyo ŋa kapuna.
Ukijaribu kupanga na mke wako tufanye hivi,
Tembe ka berke soma sikona.
Mama anakwambia mimi umeniudhi, nenda nyumbani.
El mong toto.
Hiyo pesa anafanya kuwa transport.
Rona pesa uni kapule selore.
Kwa sababu misingi ile
Naarai Adukoto mika familia kaje.
ya ile familia. Mimi nawaambieni ukweli, Hata mkiomba kiasi gani, pasipo kuharibu ile misingi ujenge yako,
Ajora beit. Ata kilipi koni mam ketijari.
Hata ukaongea kwa lugha kiasi gani, Nothing.
Ata kinamna ba ko language ka. Emam.
Hata ukatoa kiasi gani, Nothing.
Ata kilemu yo koni. Emam.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Abraham alipofika kwa hiyo mji,
Abraham na adola apopia.
Akachukua jiwe. Mtu aniletee jiwe pale, David, niletee jiwe.
Kolemari amoru.
Akachukua jiwe, Akaisimamisha, Akaitolea sadaka.
Kolemari amoru. Ka kitwogo. Kalem
Akaambia Mungu, Ni kwa hii mji nitaishi Na sitawahi kopa, Ndoa yangu haitaivunjika.
Olimokini Edeke. Nama abuni akijarane. Mam abuni akikopa. Na mame manjika kobila.
Ama hakuna? Leta tu hata hiyo, leta tu, sasa leta tu.
Leta hiyo tu. Leta hiyo tu.
Leta hata kubwa ni sawa tu. Abrahamu alipofika katika ile nchi, Kulikuwa na Wakanani
Abraham Na adola apap ŋini. Ajaas ituŋa luko Kanaan.
Walipokuwa wakiishi kwa hiyo mji.
Lu ajarete kaneni.
Abrahamu alipofika, Mungu akamwambia Abrahamu, Nimekupa nchi hii na familia yako.
Na adola Abraham. Olimok Edeke Abraham. Ainak eoŋ akwap na kidwe.
Abrahamu hakukaa tu kwa ile mji,
Mam Abraham eboie lo kaneni.
Alichukua jiwe, Akaisimamisha Kama nguzo, Kama madhabahu yake.
Abu kolema amoru. Kitwogoi. Bala epir. Bala alutari ke.
Akaambia Mungu, Na vile umesema,
Olimokini Edeke.
Tiara yo.
Agano lako na mimi na iwe ya milele.
Atutuket kon ka. Korau ŋin kon.
Abrahamu akaondoka, akaenda kwa madhabahu kwa mlima, akatoa sadaka.
Kolomar Abraham. Kosi moru. Kolemuni iduta.
Sadaka aliyokuwa anaitoa ni ya kumiliki mji.
Na iduta lo alemuni Arai akirumia.
Akaambia Mungu, sikiza, Mashamba ya hii mji,
Olimokini Edeke. Amatan kapap kana.
Nikilima hii mashamba, Na izae, Na watoto wangu Wasije kuwa watumwa kwa hii mji.
Ka akoru eoŋ. Kodoutu. Na idwe ka. Mam araun lu iyakite kane.
Waajiri watu, Watoto wangu wasome.
Kigirata ituŋa. Idwe ka kisisiata.
Wakienda shule, Wasikuwe mkia, Wawe kichwa.
Ketuto sukul. Komam garasi. Koraas akwes.
Abrahamu akaondoka, Akaenda kwa madhabahu, Akamtolea Mungu sadaka.
Olomar Abraham. Kosi alutari. Olemokini Edeke sadaka.
Sasa wewe unatoa sadaka, Haujaweka msingi yoyote, Ni bure tu.
Sasa ijo ilemuni sadaka. Mam ipegit agwatata. Erai aloŋ.
Tuendelee na hiyo maandiko tena.
Tolosi ka kirasa kaŋin.
Nataka leo nikufundishe kitu.
Aisisianakin ibore.
Leo sitafanya vile nilifanya kule kwa ushirika. Leo nafundisha watu wenye wanataka kusaidika.
Ituŋa alimok ituŋa lu ikosi aiŋarakin idis.
Endelea.
Nasema, kisha akaondoka huko, akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki ya Betheli. Akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Kuja tu Benina, kuja na mtu wako.
Soma Soma ngibore kane.
Imefika ngapi? Soma. Nataka nifanye kitu hapa kidogo. Soma hiyo maandiko. Kwa 8. 8.
8 inasema, kisha akaondoka huko, akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki
Abrahamu akaondoka na mkewe Sarai.
Lomasi Abraham ka aberu ke Sara.
Hakuenda peke yake.
Mam abu koto bon.
Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya.
Akaenda kwa mlima mahali kuna madhabahu.
Kosi moru ma ejai alutari.
Akafanya nini?
Iswamakini nyo na?
Wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa mashariki na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Abrahamu akamjengea, huyu ni Abrahamu, huyu ni Sarai.
Abraham lo, Sara ŋin.
Nataka nikufundishe wewe mzazi kitu.
Akoto aisisianakin ijo emojoŋ ibore.
Abrahamu akaenda akafika katika ule mlima, Abrahamu
Abraham kodol moru.
Na mkewe Sarai.
Aberu ke Sara.
Wakamjengea Mungu madhabahu tena.
Odukokinete Edeke alutari.
To confirm, haya madhabahu ambayo Abrahamu anajenga ni ya nini?
Ajen Sara, ibore ibuka Abraham Nyena.
Endelea.
Akalitia jina la Bwana.
Akasema hii madhabahu imejengwa kwa jina la Yesu.
Naye Abrahamu akasafiri, akazidi kwenda pande za kusini.
Abrahamu akazidi kusafiri akienda upande wa kusini.
Basi kulikuwa njaa katika nchi ile.
Abrahamu, wacha waende na Sarai, enda mfike pale, alafu muangalie pande hii.
Ototo ŋina.
Abrahamu ndio hao na Sarai wanaenda kusini. Simameni hapo.
Abraham ka Sara ŋilesete.
Abrahamu akashuka Misri. Abrahamu akashuka Misri. Sorry. Akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi.
Sasa Abrahamu na Sarai wamejenga madhabahu katika mji ambao watamiliki.
Abraham ka Sara.
Wakasonga mbele mahali wamefika hapa.
Kikunyakinete madoloto.
Letee jiwe ingine pale nje.
Eyauta emoru ace ko ŋaŋa.
Nataka niweze kuhubiri kitu ikusaidie.
Kudisa kiŋarakin ijo.
Abraham, chukua hii jiwe.
Abraham, koyau emoru na.
Weka chini, usimamishe.
Cak kwap.
Weke na Sarai.
Ijo ka Sara cak kwap.
Kukawa na njaa. Sasa Abrahamu na Sarai Wanataka kujenga madhabahu, Maana mahali wanaishi Malaba, Kuna njaa Malaba.
Eteŋe. Kosi aiduk alutari. Naarai ne iboiete ko Malaba. Ejai eteŋe Malaba.
Sasa wanaona tukizaa watoto katika hii mji,
Ite kidouto idwe kane.
Msingi yenye iko kwa hii mji ni ya njaa.
Ibore ejai ne.
Watu wanasurvive kwa loan.
Bo ituŋa ki loans.
Kila siku Benina anachukua jembe kwenda kulimia watu.
Easa akor ki ituŋa makatara.
Abrahamu akasema, mke wangu hatakuwa mtumwa katika nchi hii.
Koina Abraham mam aberu ke erauni.
Nitajenga madhabahu Ya kufanikiwa.
Abuni eoŋ aiduk alutari. Lo ebuni ayaun amaendeleo.
Soma hayo maandiko tena.
Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe.
Ambia Sara, Sara mke wangu, muite Sara.
Sara ber kede.
Ha?
Tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso.
Sasa Abrahamu after kujenga madhabahu wamesema kuna njaa kwa hiyo mji. Sasa wamejenga madhabahu. Simameni sasa.
Ogwata.
Akamwambia rudia tena, akamwita mkewe nani?
Tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso.
Abrahamu akamwambia Sara.
Sura.
Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mwanamke. Kisha watasema huyu ni mkewe.
Simamia kwanza hapo. Sasa Abrahamu amejenga madhabahu
Aduk Abraham alutari.
kuhusu hiyo mji, amesema, ameambia Sara kuna njaa. Tuondoke tujenge madhabahu ya kufanikiwa.
Kaka dukot alutari naka kitolo.
Sasa anamwambia Sara, Sara, wewe ni mrembo.
Elimok Sara, Jo arai mrembo.
Sasa Abrahamu anaona wivu kwa Sarai. Hataki Sarai achukuliwe na mke mwingine, mume mwingine.
Mam Abraham ekoto Sara koyetwan.
Wana make covenant, anamwambia wewe Sara, wewe ni mrembo.
Sara, jo mrembo.
Sitaki kupoteza Sarai.
Mam akoto aitoli jo.
Na mimi tukienda kule wataniua, wewe watakuacha hai.
Bitu akiyaranga kinyekin jo.
Lakini lazima tuende kule.
Lakini jonasi.
Tuchukue utajiri.
Kalem
Tuchukue chakula.
Kalem inyamat.
Kwa sababu wataniua mimi Sara.
Bita kiyarango.
After kujenga madhabahu sasa Abrahamu anamwambia Sara, akamwambia nini?
Olimok Abraham Sara nyena.
Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe. Kisha wataniua mimi na wewe utakuwa hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu.
Simamia kwanza hapo.
Achia hapo.
Nikufundishe kitu, nifundishe yule mwingine kitu. Bwana Yesu atukuzwe.
Ishak bore.
Uchawi wa kiroho. Nyinyi ambao mnalia kuhusu ndoa.
Akichundage moyo. Jo ni moyo.
Ukijenga madhabahu vile umejenga,
Kiduk yo alutari.
Umeolewa na huyu, Ukitaka huyu kumuweza, jenga madhabahu ya ndoa.
Imanyakina kalo. Koduk alutari naka.
Abrahamu anapeana Sara kwa Farao.
Abrahamu ainak Sara kwa Farao.
Hana stress, anajua madhabahu niliyojenga,
Ejeni madhabahu na adukio.
Nikafanya agano na Mungu mimi na Sara. Sara hawezi guzwa na mwanaume mwingine.
Mam Sara kejoro na itwan ece.
Kuna mtu napatia siri hapa? Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Alimchukua Abrahamu, Abrahamu alichukua Sara.
Abu Abraham kolem Sara.
Akaambia Sara, shika hii jiwe.
Sara kitinga amoru ŋin.
Tena shika hii jiwe. Inameni chini. Wakaweka.
Jakine.
Abrahamu akamwambia Sara, Kuna njaa kwa hii mji.
Olimoni Abraham Sara. Ejai eteŋe ne.
Na lazima tuende kwa Farao.
Jonasi ka Farao.
Tupate chakula.
Adumut inyamat.
Lakini Farao anapenda wanawake wa watu.
Farao emina aberu ka ituŋa.
Na Sara, wewe ni mrembo.
Na Sara jo irai mrembo.
Sitaki mtu akuchukue.
Mam akoto itwan ayari jo.
Sara, Tujenge madhabahu.
Sara. Koduk alutari.
Tujenge madhabahu. Tujenge madhabahu ya ndoa. Usiwahi chukuliwa.
Mam keyaroi.
Mtu yote akikugusa Sara, Stima ziende.
Kejori itwan yo. Koike stima.
Mtu yote akigusa Sara, Stima ziende.
Kejori itwan yo. Koike network.
Mtu yote akigusa Sara, Stima ziende.
Kejori itwan yo. Koike network.
Stima zikaenda mpaka kwa watoto wake.
Koikare network paka odwe ka.
Watoto wake stima zikapotea.
Kotwake etwane network yo.
Wasichana wake stima zikapotea.
Apesunde kotwane network.
Sara, ukitaka kuweza huyu mtu, wacha kung'ang'ana kwa machozi.
Farao kutaka Mam akimony.
Wekeni jiwe, mweke msingi. Akienda Uganda, stima zinaenda.
Kepe Uganda kume stima.
Alafu kisha unasikia anasema watafukuza, sema chukua koroboi yako.
Otoni ka doba.
Sijamalizana na nyinyi. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Wakati Farao alijaribu kumgusa Sarai,
Atama na Farao ajoro Sara.
Stima zikaenda.
Akabakishiwa sauti peke yake. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Kama umepata hiyo chukua tano. Stima ziende. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Wacha kupoteza time ya kung'ang'ana na huyo mwanaume. Wacha kupoteza time kung'ang'ana na huyo mwanamke. Jenga msingi. Jenga msingi. Bwana Yesu atukuzwe. Piga makofi ya kilo mingi. Endelea kidogo na hiyo maandiko tena.
Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao.
Yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao.
Naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume, watumwa na wajakazi, na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema,
Ndipo Farao akaita Abrahamu akasema, Abrahamu,
Abrahamu,
ni nini hili ulionitendea?
Ni nini umenitendea? Kumbe huyu mtu umejengea madhabahu.
Mbona hukuniambia ya Huyu ni mkeo?
Si ungeniambia? Si ungesema huyu ni mke wako?
Mbona ulisema huyu ni umbu langu?
Mbona ulisema huyu ni dada yako?
Hata nikamtwaa kuwa mke wangu.
Nikachukua kuwa mke wangu.
Basi sasa, huyo mke wako umchukue uende.
Basi sasa Chukua mke wako. Wakati utajenga madhabahu jifunze hii. Utapiga tumbili. Tumbili ni yule aliyechukua mume wako anaishi naye Malaba. Utapiga tumbili itapooza. Watasema chukua hii mkoroboi yako. Wakileta koroboi kwako, haitakuwa koroboi, inakuwa stima. Piga makofi ya kilomita. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Wacha jiwe langu. Sijamaliza bado kuhubiri, ubarikiwe. Sasa haikufanyika kwa nani peke yake. Tukimaliza ni hii. Jiwe langu rudishwa hapo.
Mama kusoma makasara.
Pale Abrahamu sasa.
Abrahamu konye.
Abrahamu umetoka kabla hujabarikiwa. Njoo Abrahamu, hatujamaliza.
Abrahamu kulikuwa kiserere kwa.
Abrahamu na Sarai
Abrahamu na Sara
walipokuwa sasa after hii kitendo kufanyika, Abrahamu akamwambia Sarai tuna njaa. Sasa Mungu akamwambia Farao, patia huyo mtu ng'ombe, ngamia, kila kitu, chukua maskari washindikize. Abrahamu akarudi kwake akiwa amebeba na vitu na penina wake, wakawa wanafurahia. Ni nini kilichonena? Madhabahu ya Abrahamu ikampatia ng'ombe, kondoo, mbuzi, chakula chote. Ni nini kilichonena Farao apigwe na mapooza? Madhabahu ya Abrahamu. Abrahamu akarudi hapa, amejenga madhabahu. Alikaa kwa hiyo mji, akamiliki hiyo mji, akazaa watoto kwa hiyo mji, wakabarikiwa kwa hiyo mji. Mwanzo 26 tukiendelea kumalizia. Tuangalie sasa haya madhabahu alijenga kwa ajili ya watoto wake. Tuangalie madhabahu ya Abrahamu inaanza kufanya kazi.
Mwanzo 26.
Madhabahu ya Abrahamu inaanza kufanya kazi. Kuna mtu ako na mke wake hapa tena? Amka. Wameenda. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Soma.
Mwanzo 26 kwanza penyewe.
Haya, kuanzia penyewe. Nataka tuangalie umuhimu sasa wa madhabahu ambao umejenga itafanya kwa watoto wako sasa.
Ikawa njaa katika nchi hiyo.
Sikia. Ikawa tena njaa katika nchi hiyo.
Bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Bali njaa ambayo ilikuwa siku tena ya Ibrahimu.
Isaka akamwendea Abimeleki.
Isaka ni mtoto wa Abrahamu akamwendea Abimeleki, Mfalme wa Mfilisti.
mfalme wa Mfilisti.
Gerari.
Huko Gerari.
Bwana akamtokea.
Bwana akamtokea.
Akasema, usishuke kwenda Misri.
akasema, Usishuke kwenda Misri wewe.
Kaa katika nchi nitakayokuambia.
Kaa katika nchi ambayo nitakuambia.
Kama ugenini katika nchi hiyo.
Kaa katika ugenini katika nchi hiyo.
Nami nitakuwa pamoja nawe.
Nami nitakuwa. Madhabahu ya Abrahamu sasa inaongelesha mtoto wake, usiende nchi nyingine, kaa hapa.
Abrahamu ikoke.
Nitakubariki hapa.
Na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Sasa madhabahu ya Abrahamu alijenga, mtoto wake anaambiwa na Mungu, nitakubariki kwa hii mji. Wewe hujajenga madhabahu, unataka mtoto wako abarikiwe. Madhabahu yako ni ya umasikini, ya kulimia watu mashamba. Endelea.
Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Simamia hapo. Sasa Mungu anamwambia Isaka, kile kiapo tulifanya, ile agano ya Abrahamu alifanya na ile jiwe, nitaikumbuka, nitaifanya na nitakubariki. Wachawi wanaweka misingi kwenu ya umaskini na kifo, na nyinyi Wakristo na ile shange, na ile shange. Na tunazika watu kila siku. Mkristo unafanya kazi, unafanya biashara, unafanya haikui, lakini ya mchawi inakuwa na yako hakuna. Maana hiyo biashara hujaweka msingi, lakini mchawi ameweka msingi ya madawa. Mchawi ameweka kwa shamba yake msingi wa madawa. Wewe uko nashinda wachawi, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hakuna.
Ameroga ndugu kuroga.
Hawezi shinda.
Mami kilaya kachudan.
Na ile shange, na ile shange, na ile. Lakini unarogwa.
Umerogwa.
Umeokoka wapi? Hakuna.
Lokojira kakai.
Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya.
Mungu anaambia Abrahamu, kiapo nilichokula na Abrahamu nitakubariki.
Eyopula nyime tonga jo esirere ngongo yo.
Hata kusimamisha huduma lazima uweke msingi wa Mungu.
Ata kitobe huduma jachana kwa agwata.
Ndio maana tutamiliki Bungoma mashamba, Nairobi tuna mashamba Nairobi tulipewa bure. Tulimiliki, niliwaambia hakuna kufanya harambee.
Mama rambe.
Ulizeni yule John atawaambia tumemiliki. Bungoma mahali huyu anakaa, muulize. Tulipewa shamba, chukueni bure, kateni wenyewe. Tukajenga. Tunamiliki mashamba ni zetu. Endelea.
Niendelea kusema ya kwamba nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Nitabariki uzao wako kama nyota za mbinguni. Sema. Sema vile Abrahamu aliambiwa.
Nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari ya mkewe.
Watu wakamuuliza habari za mkewe.
Akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka.
Sikia, kila Abrahamu pia alimwambia Sarai.
Ibore elimokini Abraham Sara.
Ndio hii kinajilipisha kwa nani? Kwa Isaka mtoto wake.
Isaka chuna mki Isaka okoke.
Ile raha uliyofanya ukiwa msichana,
Ibore ni kisoma ira iyo
watoto wako watakifanya.
Idwe konde ebuneta.
Ukipewa wasichana watu mimba ukijiita wewe jogoo, utazeeka.
Kina kiti apusi Monyongi.
Wako pia watatupwa tu.
Lukonde ina nakina.
Sema.
Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachukuliwa dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe.
Isaka akaona Rebeka wanacheka wakismile.